Moja kwa moja kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni mchezo mwingine wa siku hii wa ligi kuu ya NBC, kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza ambao ulichezwa Kaitaba Kagera. Tayari shazungusha ule mpira juu juu ndani huko anaupangua, ambaye amechezewa foul mlinda mlango Hija Shamtelida, kapitisha ule mpira kwa Peter Lwasa. Amecheza mlinda mlango mshindi wa Kombe la Mapinduzi ikiwa na Zanzibar Heroes. Cheza sasa ule mpira kwa nafasi ni Najim Maguru, pitisha pasi nzuri kwa Edward Songo. Edward nyepesi ile kwa Ramadhan Chalamanda, yalikuwa makubwa zaidi, lakini Meris Medo akiwa amesimama anaonyeshwa kadi ya manjano. Kiungo Mohamed Salum Musa, pasi ndefu kwenda kuiwahi kwenye nafasi. Peter Lwasa kwa ameiotea ile, amenyanyua pasi ndefu ambayo ameotea mchezaji wa Kagera Sugar Cleophas Mkandala, anajaribu mpira ule ambao anababatiza, ambayo ni kona, lakini akilalamika mlinda mlango kwamba alikuwa ndani wakati mpira unaguswa. JKT zungusha ule mpira juu juu, anaupangua Ramadhan Chalamanda, anajaribu Maguru, unatoka nje, goal kick. Katanga amemtafuta Shiza Ramadhan Kichuya kwenye nafasi, Kichuya unakwenda nje, anaambiwa nini? Mkwaju penalty. 13 ambayo JKT wamefunga. Tazama ilivyokuwa, Shiza alikwenda kugusa mpira. Songo amefunga bao moja tu msimu huu, amekwisha piga hesabu zake vyema kabisa. Songo anamlaza kwingine kabisa Ramadhan Chalamanda. Hesabu zimekubali, tumia vyema nafasi ya mkwaju wa penalty. Alipiga hesabu zake vizuri kabisa Edward Songo, akamtazama mlinda mlango alivyokaa, kisha akampeleka upande mwingine kabisa. Ramadhan Chalamanda amekwenda niko siko, poteza mpira kwa Mohamed. Wanakaa vyema tena JKT, na ndipo ambapo filimbi inapulizwa ya mwamuzi kukamilisha dakika 45 za kwanza. Tumelianzisha tena kukamilisha dakika 45 za pili. Maguru nawekwa chini na anaanzisha mpira haraka haraka. Haya, kwa nafasi Karimu Mfaume, Karimu Mfaume kwenye nafasi, ule mpira anaambiwa bado haujaingia. Haya, kijiuliza ni vipi Ismail Aziz Kada
Jezi namba 13 Najim Benjamin Maguru. Namba 46 Joseph Petro Mahuni.
kushambulia. Haya, Mubarak Hamza anamwekea kwenye nafasi Tarik Seif, lakini anaingia akaenda kucheza ule mpira unaotoka nje. Anapewa faida mlinzi wa kulia wa JKT Salum. Jafari Maneno nyuma ya mpira anaanzisha ule mpira pembeni kwa Salum kwenye nafasi kwa JKT tena anapangua Chalamanda, wanaweka ndani bao la pili. Katika wakati ambao mnaamini mnaweza kusawazisha, Ndio wakati ambao JKT wanakwenda kunyanyua mlima zaidi kwa Kagera Sugar. Wilson Nangu, mlinzi wa kati ambaye anaifanya kazi nzuri sana kwa JKT, si kulinda tu mpaka kwenye kupasia nyavu za wapinzani. Hili ni bao lake la pili. Akili ya ziada ilitumika kuanzisha mpira pembeni, ikawekwa cross dongo, mpira ambao ulimshinda Ramadhan Chalamanda, na bao la pili wanalifunga JKT. Namna ambavyo bao la pili limefungwa, changanisho ile cross dongo, Wilson Nangu akaenda kuseleleka nayo. Iskada inawekwa cross ndani kwenye nafasi, Edward ambaye ameotea Edward Songo, pitisha kwa Halifa Nolo, atoka nje, goal kick. Teo Shiza Kichuya kwa Mateo Anton, inawekwa pasi nyingine ndani eneo la hatari kwa Ismail Aziz Kada. Ramadhan Chalamanda huku kwenye neti zao akiruhusu mabao 15. Manake kwa sasa mzani wa JKT umekaa sawa. Bakari Mohamed anaacha pasi kwa Mateo Anton. Mateo anamtegea tena Bakari Mohamed. Kamenga Arifa anakwenda kucheza mpira ambao anafanikiwa kwa Idati Uspita. Kiungo zamani wa Geita Gold ananing'iniza ule mpira nakataliwa. Hassan Nasoro. Filimbi ya kukamilisha mchezo ndio ambayo inasikika.
45.
Dakika 90 zote za mchezo zimeonekana kuwa na faida kwa JKT Tanzania. Mechi imekamilika katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. JKT Tanzania 2, Kagera Sugar 0.